Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo na tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi kwa kadri Roho Mtakatifu wa Mungu anavyotuongoza na pale anapotukusudia kutufikisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumekusanyika kwa jina la Yesu na mwenye jina, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yupo katikati yetu. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kutuhudumia. Amen. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kutuwezesha. Nguvu za Mungu zipo kwa kulithibitisha neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Kwa moyo kabisa wa unyenyekevu ninakukaribisha, na imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Usiweke kwa mwanadamu. Mimi ni mtumishi tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu latosha kukuokoa na kukutoa kwenye maangamizo yako yote. Hapo weka imani yako kwa Mungu na kwenye neno lake, likuongoze usiku na mchana, likupe hekima. Neno la Mungu ni taa, likakumulikie kwenye kila giza katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi, kwa kumshukuru Mungu. Baba, ninasema asante kwa kutupa tena hii nafasi. Hakika Baba yetu wa mbinguni umetupa nafasi. Ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa maana fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, nimesimama katika nafasi hii kama mtumishi wako, kuhani wako Bwana, na Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa maungamo yangu yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni mimi na watoto wako hao Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, wateule wako, watakatifu wako Bwana, ambao Mungu Baba umewakusudia wokovu wako Baba. Ninakusihi Baba, rehema zako na msamaha wako, msamaha wa damu yako takatifu juu yetu Baba, msamaha wa damu yako Yesu juu ya kanisa lako lote, msamaha wa damu yako Baba ukatembee juu ya kizazi hiki Baba. Nakusihi Baba, msamaha wa damu yako Bwana ukaanze kwangu mimi mtumishi wako Baba, popote nilipokukosea, ikiwa ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninatubu Baba, ninajidhili kwako Baba kwenye kiti cha rehema na neema, magoti napiga nipate kusamehewa Bwana. Nakusihi Baba, rehema zako na msamaha wa damu yako takatifu juu yangu Baba, damu yako Yesu ipate kuniosha na kuendelea kunifinyanga kama chombo chako Baba, vile unavyotaka niwe. Baba, nasema asante, nimesimama kabisa kwa ujasiri katika Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika nafasi hii Bwana. Baba, nakusihi rehema zako na msamaha wako juu ya kanisa lako, watoto wako hawa Bwana, pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kwa kuwa Baba neno lako linaniambia upo mwana kondoo wa Mungu uliyekwisha chinjwa, ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ukatununua sisi watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Umetufanya sisi kuwa ukuhani na ufalme kwa Mungu Baba aliye hai, nasi tunatawala juu ya ardhi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi Baba, ninajua kwa neno hili Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa kuna watoto wako, kuna malimbuko yako Baba, kuna kondoo wako. Na Baba, nakusihi kwa ajili ya kondoo wako waliokusudia wokovu wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, wakakutane na neno lako la wokovu Baba, neema yako ya wokovu ikawaokoe Bwana, neno lako Mungu likawatoe imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Roho Mtakatifu wa Bwana ukalihudumie kanisa lako sasa sawa sawa na mapenzi yako, na mapenzi yako Mungu yatimie, na jina lako Yesu litukuzwe. Roho wa Mungu mtukuze Yesu kupitia ibada hii. Roho Mtakatifu wa Bwana muinue Kristo Yesu kupitia ibada hii. Baba, nasema asante, nami naenda kinyume na chochote kile cha giza kilichojiinua kinachojiinua na kitakachojiinua juu ya ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ninakitamkia kimeshindwa kwa jina la Yesu. Ufalme na mamlaka za giza, wakuu wa giza, ufalme wa anga, majeshi ya mapepo wabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho waliojipanga ili kuzuia kusudi la Mungu kupitia ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo, nami ninawatamkia mmeshindwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninaachilia mishale ya damu ya Yesu juu yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ninaachilia damu ya Yesu Kristo kila eneo neno linapopita, linapita na nguvu ya Mungu, linapita na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu kama moto, pita, pita na neno lako Bwana, pita na uweza wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Asante Roho wa Bwana Yesu, kwa kuwa ninakuona ukipita na nguvu zako na uweza wako Bwana, na neno lako Baba linavunja nira, neno lako linaponya, linauisha, linafungua. Neno lako Baba linatenga giza na nuru. Neno lako Bwana Yesu linatenga Wamisri na Waisraeli. Ni neno lako Mungu lenye nguvu na uweza. Ni neno lako Baba limejaa uweza na nguvu. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Baba, nasema asante kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu kwa ajili ya ibada hii. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Amen. Na damu ya Yesu itakase fahamu zetu, mioyo yetu, akili zetu, miili yetu, viungo vyetu na kila kitu kilichomo ndani na nje yetu vitakasike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Basi ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameukusudia tujifunze ni ujumbe mfupi sana unaosema ya kwamba uthamini wokovu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu anatukumbusha tuthamini wokovu ambao Mungu ameutupa sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uthamini wokovu wako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso wa pili mlango, katika Waefeso wa pili mlango mstari wa 4 mpaka wa 8. Waefeso 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, naanza na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sema amen. Wapendwa, neno la Mungu linatuambia kwa kuwa huyu Mungu ni mwingi wa rehema na kwa mapenzi yake makuu, sema mapenzi makuu, yaani ni mapenzi makubwa mno ambayo hayawezi kuelezeka, aliyotupenda sisi. Amen. Amenipenda mimi, amekupenda wewe, amempenda yule. Kwa hiyo ametupenda sisi, na kwa mapenzi haya, hata wakati ule sisi tulipokuwa wafu, tulipokuwa tumekufa, ingawa tulikuwa tunajiona tunaishi, kumbe mioyo yetu, roho zetu zimekufa katika dhambi. Sasa huyu Mungu wakati ule tulipokuwa tumekufa, neno la Mungu linasema kwa sababu ya makosa yetu, huyu Mungu alituuisha pamoja na Kristo, alitufufua pamoja na Kristo. Alafu neno la Mungu linasema yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi ya kwanza, usikilize mtoto wa Mungu, na kila wakati iingie akilini mwako ya kwamba ni mapenzi ya Baba Mungu wako kukuokoa. Na hapa wapendwa, ninamuongelea Mungu katika Kristo Yesu, siongelei miungu. Ninamuongelea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kukuokoa. Hii iingie akilini mwako usiku na mchana, ili adui asije akakuconfuse, adui asije akakuchanganya.
Na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kukuokoa, basi ujue kabisa sio mapenzi ya shetani na wala sio mapenzi ya mwanadamu wewe kuokolewa. Kwa hiyo ukilijua hili, utakuwa na ujasiri ndani yako kwamba imempendeza Mungu mimi kuokolewa. Haijalishi maadui mmenipangia mimi vita gani, mmenipangia mimi moto, mmenipangia mimi maji, imempendeza Mungu kuniokoa. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo neno la Mungu lilivyo, likishuka lazima litimie. Neno la Mungu linasema katika Waefeso 2:4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyokupenda wewe, aliyotupenda sisi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu, ya makosa yetu, ametufufua pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi kuokolewa, sio mapenzi ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio mapenzi ya wanadamu. Kwa hiyo haijalishi watu wanaupinga wokovu wako usiku hadi mchana, wewe ujue, uwe na ujasiri, usonge mbele, useme moyoni mwako, uwe na ujasiri wa neno hili, imempendeza Mungu mimi kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuokolewa na umauti, kuokolewa na mawaa ya dunia hii, kuokolewa mimi kuufikia uzima wa milele. Imempendeza Mungu, na kwa sababu imempendeza Mungu, ni nani atakayepinga jambo hili? Hakika hakuna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, utambue si pia sio mapenzi yake Mungu upotee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio mapenzi ya Mungu wewe upotee, kwa sababu Mungu hafanyi kazi ya hasara. Mungu hafanyi kazi ya hasara hata siku moja. Alipokuokoa hajakuokoa wewe upotee, wala hajakuokoa wewe urudi nyuma umuache. Amekuokoa wewe usonge mbele, uifikirie ile medali ambayo amekutayarishia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno hili litakupa ujasiri sana, kwa sababu wengi wanayumbishwa na shetani. Shetani anajaribu kukuyumbisha, anajaribu kukufanya usione thamani ya wokovu. Kumbuka, aliyekuokoa ana nguvu. Neno la Mungu linasema aliye ndani yetu ana nguvu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ana nguvu na ndiye aliyekuokoa na ndiye ambaye ni mapenzi yake usipotee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapojiona unataka kurudi nyuma, jitie moyo kwa neno hili kwamba imempendeza Mungu mimi kuokolewa. Hata katika haya lazima nitaokoka tu. Hata katika umoto lazima nitaokoka. Katikati ya maneno na mashambulizi lazima nitaokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pia iingie akilini mwako, wokovu huu umeupata kwa neema. Yaani neema maana yake ni kipawa cha Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni upendeleo wa Mungu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikisoma neno la Mungu katika hii Waefeso ule hii 2 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema hivi: Mungu Baba akatufufua pamoja naye, yani pamoja na Kristo. Hebu tutamke wote, tumefufuliwa pamoja na Kristo. Amen. Kwa hiyo kama umefufuliwa pamoja na Kristo, mauti haina nguvu juu ya maisha yako. Sema amen. Mauti haina nguvu juu ya maisha yako. Unisikie mtoto wa Mungu, haijalishi sasa hivi uko kitandani, uko hospitalini, uko kwenye uchungu, uko kwenye mateso, mauti yoyote haina nguvu juu yako. Iwe ni mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya moyo, mauti ya nafsi, haina nguvu juu yako katika jina la Yesu, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya ya kwamba Mungu Baba amekufufua pamoja na Kristo. Alafu neno la Mungu linasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Amen. Ili, sema ili audhihirishe wingi wa neema yake, yani wingi wa upendeleo wake, wingi wa zawadi yake juu ya maisha yako. Hebu jione jinsi ulivyo na thamani, alafu uone jinsi ambavyo shetani anavyojaribu kucheza na fikra zako, ujione wewe hauna thamani, ujione wewe uanze kujilinganisha na vitu au uanze kujilinganisha na watu wengine. Una thamani machoni pa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu Baba akatufufua pamoja naye, pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mapepo yakikuangalia, shetani akikuangalia, kuzimu ikikuangalia, inamuona na Yesu yuko pembeni. Kwa hiyo ikitaka kukuvamia wewe, lazima ianze na Yesu kwanza. Na ndio maana Bwana Yesu alisema hivi, wakiwakataa nyinyi wamenikataa mimi, wakiwakaribisha nyinyi wamenikaribisha mimi. Yaani chochote siku zote lazima ujue, yaani Yesu yuko hapa, wewe uko hapa. Kwa hiyo mashambulizi kabla hajakupata wewe yanampata yeye aliyekufia msalabani. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa wale ambao tuko pamoja, tumejifunza huyu Yesu ameketi wapi. Neno la Mungu linasema ameketi juu sana, kupita falme zote, kupita mamlaka zote, kupita enzi zote, kupita kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, hata ule ujao. Hapo ndipo ameketi Kristo, na ndipo umeketi wewe, kupita kwenye falme zote. Kwa hiyo ni kupita falme za kichawi, za majini, za mapepo, za giza. Wewe umeketi juu pamoja na Kristo, kupita falme zote, kupita mamlaka yote. Haijalishi ni mamlaka ya kiwanadamu au mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Wewe umeketi juu pamoja na Kristo kupita mamlaka zote, kupita enzi zote, kupita majina yote. Tena neno la Mungu likaongezea na kusema si majina ya ulimwengu tu, hata ule ujao. Hapo ndipo umeketi wewe, umefufuliwa pamoja na Kristo, umeketi hapo. Sasa hebu jione nafasi ambayo Mungu amekuweka na jinsi Mungu alivyokuthamini. Uone wokovu wako, thamani ya wokovu wako ni kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linasema ili audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haya yote Mungu anadhihirisha neema yake, yani upendeleo wake juu yetu sisi, jinsi ulivyo mkubwa unaopita kiasi, yani hauwezi kuelezeka. Yani neema ya Mungu ambayo imetuokoa wapendwa, haielezeki. Na wapendwa, ninapoongelea wokovu, ninaongelea wewe ulioufungua moyo wako kuamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, alishuka duniani, alikufa na kufufuka kwa ajili yako, na ukafungua moyo wako ukampokea, akaingia kwenye maisha yako, ukamkaribisha. Wokovu wa Mungu unaingia ndani yako pale pale unapokiri ya kwamba Yesu ndiye Kristo, ndiye Mungu, ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu aliyenifia msalabani. Wewe maisha yako yanafufuliwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wokovu wa Mungu unaingia ndani yako, na neno la Mungu linasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni kipawa. Amen. Kwa hiyo iingie akilini mwako neema hii siku zote maishani mwako itamfunua na kumdhihirisha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai maishani mwako. Kwa hiyo neema hii haipo kukufunulia dini yako, haipo kukufunulia dhehebu lako, wala haipo kukufunulia habari za mtumishi wako, wala haipo kukufunulia mwanadamu yoyote yule, wala haipo kukufunulia roho yoyote nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, neno la Mungu katika Waefeso 2 mstari wa 6 na wa 7 linasema Mungu Baba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haya yote yanafunuliwa. Neema hii haipo kukufunulia dini yako. Kwa hiyo ni uchanga wa kiroho watu kushindania madini, ni uchanga wa kiroho watu kushindania madhehebu, ni uchanga wa kiroho watu kushindania sijui niko kwa mtumishi gani.
Neema ya Kristo ni kumdhihirisha Kristo ndani ya moyo wako. Unatakiwa ujivunie ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani ya moyo wangu. Nimeamka asubuhi mpaka nimeingia kitandani mwangu usiku, bado huyu Yesu yuko ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hicho ndicho ujivunie. Usijivunie uko dhehebu gani, usijivunie uko kwa mtumishi gani, usijivunie uko kwenye kigrupu gani. Jivunie ya kwamba una uzima wa milele ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na uzima wa milele ndio huu neno la Mungu linatuambia, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Neno la Mungu likaweka nukta pale, hakuna kingine. Sio kwamba umjue Mama El, hapana. Sio kwamba umjue mtumishi gani sijui. Uzima wa milele umjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usije hata siku moja ukaishi kwa kujivunia vitu kama dini, kama madhehebu. Usijivunie kitu chochote, bali jivunie kumpata Yesu Kristo kwenye maisha yako, na ya kwamba umempa nafasi ndani ya maisha yako, kila eneo la maisha yako atawale yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uthamini wokovu wako. Sema amen. Uthamini wokovu wako, una thamani kubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 8 katika Waefeso hii 2, neno la Mungu linatuambia, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa njia gani wapendwa? Ya imani. Sio kwa njia ya miujiza, sio kwa njia ya njia yoyote ile yenye majina yoyote ile unaojua wewe, kwa njia ya imani. Neno la Mungu linapokufikia likakuingizia imani, ukaamini ya kwamba Kristo ndiye, unaokolewa. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Auokolewi kwa njia ya mafuta, auokolewi kwa njia yoyote ile, bali kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, ni zawadi ya Mungu, ni kipawa cha Mungu kinakuokoa. Lakini hiki kipawa cha Mungu kinapokelewa kwa njia ya imani. Amen. Na neno la Mungu linasema, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Haikutokana na kipawa cha mwanadamu, haikutokana na nafsi yako. Hiki ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote kwa matendo usije ukajisifu, kwa sababu hii ni karama ya Mungu, ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo siku zote iingie akilini mwako, neema hii umeipokea kwa imani, yaani kwa kumwamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu na alikufa na kufufuka kwa ajili yako ili wewe upate kuishi. Kwa hiyo kila siku, kila saa jichunguze kama imani yako iko imesimama hapa, imesimamia hapo nilipokuambia kwa Yesu. Kwa sababu shetani anachojaribu sasa hivi kufanya ni kugeuza fikra za watoto wa Mungu ziangalie vitu badala ya kumwangalia Kristo aliyewafia msalabani. Kwa hiyo injili yoyote ile isiyokuungamanisha na msalaba wa Yesu, ujue haitokani na injili ya kweli. Kama umepokea, haijalishi umepokea muujiza wa kufufuka, wa kufufuliwa, umeanguka ukainuka tena, umetapika, umeogelea, umeoshwa, umefanya nini, kama haujaelekezwa, kama baada ya kuinuka kwako imani yako haijaelekea kwa Yesu, yote hayo yaliyofanyika ni bure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujue hapo ulipo sio mahali sahihi. Lazima injili ikupeleke kwenye msalaba wa Yesu, ikupeleke kwenye msalaba wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu huu ndio wokovu wapendwa, na hii ndio neema ya Mungu. Nimekusomea neno la Mungu na unapokea kwa imani, na hii haitokani kwa nafsi yako, ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo na mtu yoyote, neno la Mungu linasema Haitokani kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kila siku, kila saa jichunguze kama imani yako imesimama hapa. Na neema ya imani hii ambayo imekuletea wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni kipawa kutoka kwa Mungu, haikutokana na nafsi yako. Kwa hiyo sio kwamba ulitenda matendo mazuri kupita wengine ndio ukaokolewa. Ni kwa neema. Na ndio maana niko hapa kukwambia uthamini wokovu wako. Ukilijua hili hautakuwa na kiburi. Ukilijua hili utakuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Ukilijua hili utatafuta kumpendeza Mungu aliyekuokoa. Ukilijua hili utanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambaye amekuokoa. Mkono wake ulio hodari ndio uliokuokoa. Kinachotokea sasa hivi, mtu anamwacha aliyemuokoa, anaambatana na vitu vingine kabisa. Usimwache Yesu aliyekuokoa, usimwache. Kwa hiyo ukijua kwamba ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, utakuwa moyo wa kiburi utaondoka. Kumbuka, si kwa matendo yako. Yaani sio kwamba wewe ulikuwa ni mwema sana. Wapendwa, sio kwamba sisi tulikuwa na matendo mazuri sana. Neno la Mungu limeongea hapa. Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, Mungu akatuhurumia, akatuneemesha, tukapokea wokovu. Kwa hiyo neema hii hii ukijua ni kwa neema, hutadharau wengine, bali utawaombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hutajiona kwamba wewe ni bora sana, bali utawaombea na wenyewe neema ya Mungu ipate kuwafungukia ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, hata maadui zetu, kwa sababu hata maadui zetu wakimjua huyu Kristo, wakimwamini, wataacha ubaya wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ni lazima sisi hii nuru yetu iangaze. Neno la Mungu linasema tumefanyika kuwa chumvi, tumefanyika kuwa nuru. Na Yesu amesema ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa lazima tuwe na hekima ya kuishi kama kondoo, kuishi katikati ya mbwa mwitu ili upate kushinda. Kuna hekima ya Mungu inahitajika. Na hii hekima ya Mungu ni lazima uwe mnyenyekevu kwa Mungu aliyekuokoa. Kutafuta neno lake, anasema ufanye nini ufanye. Anasema usifanye nini usifanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukijua hili tutathamini sana kile Mungu alichotupa kwa kuogopa neema hii isije ikatupungukia. Uthamini wokovu wako, mtoto wa Mungu. Una thamani kubwa katika ufalme wa Mungu. Una thamani kubwa juu yako, na si juu yako tu, juu ya uzao wako wote, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kutuokoa sisi na kizazi chetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitamaliza na neno la Mungu kusoma Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye. Kwa hiyo hili neno ni la kuonya ninalokusomea sasa. Niwaonye ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonya tuishindanie hii imani ambayo tumekabidhiwa sisi watakatifu mara moja tu. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaingia kwenye maombi. Neno la Mungu umelisikia. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha mpokea Kristo Yesu, basi tutakwenda, utamwambia Baba, ninaomba neema yako isije ikanipungukia. Amen. Na kwa wewe ambaye unamtamani kumpokea huyu Yesu, neema ya Mungu inakufikia sasa kwa njia ya wokovu, kwa njia ya imani. Amini, amini, amini pamoja na mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi, nitakuongoza maombi, tutaomba wote haya maombi, wokovu wa Mungu ingie ndani yako, neema ya Mungu isitupungukie. Amen.
Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. E Bwana, uwe wangu daima, uwe wangu Bwana Yesu, uwe wangu daima. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Yesu Baba yatimizwe. Karibu Yesu Bwana, ukae kwangu. Mkaribishe Yesu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. E Bwana, uwe wangu daima. Nikijaribiwa uwe wangu, uwe wangu daima. Niamkapo uwe wangu, uwe wangu daima. Nilalapo, nilalapo na niamkapo, haleluya, wema wako Baba bado uko kwangu. Nimezungukwa Baba na pendo lako. Wewe Yesu Bwana ni rafiki mwema. Nilalapo, nilalapo Yesu na niamkapo, wema wako Baba bado uko kwangu. Nimezungukwa na pendo lako Kristo, wema wako Baba uko kwangu. Karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. E Bwana, uwe wangu daima. Nipitapo uwe wangu, uwe wangu daima. Dunia ikiniacha uwe wangu, uwe wangu daima. Nitembeapo uwe wangu, uwe wangu daima. Nilalapo uwe wangu, uwe wangu daima. Sante Bwana Yesu, usiku na mchana na nyakati zote, uwe wangu Bwana Yesu. O, asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Fungua moyo wako sasa, tuombe pamoja maombi haya.
Kwa wewe ambaye unataka kumkaribisha Bwana Yesu, karibu tufanye pamoja maombi haya. Na kwa wewe ambaye unahitaji neema ya Mungu isikupungukie, karibu tufanye pamoja maombi haya. Neno la Mungu linasema lolote tuliombalo kwa jina la Yesu, hakika tunapokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema hakuna ambaye ataomba kilicho chema kwa Mungu na Mungu Baba asimpe. Kwa hiyo uwe na uhakika maombi yanajibiwa. Amen. Kwa kuwa tunaomba yaliyo mema mbele za Bwana. Mungu alituambia katika neno lake, fikirini nyinyi wenyewe wanadamu, ni yupi kati yenu ambaye mwanaye akiomba jiwe, akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Ni yupi kati yenu nyinyi wanadamu ambaye anaweza kufanya hivyo? Yesu anatuambia. Alafu Yesu akasema hivi, ikiwa sisi wanadamu tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vilivyo vipawa vilivyo vyema. Yaani mtoto hawezi kuja akaniomba samaki nikampa nyoka, akaniomba mkate nikampa jiwe. Nitakuwa ni mzazi ambaye kidogo yani sijui nikoje. Sina maelezo ya kusimulia nikoje. Sasa Yesu akasema hivi, ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo vyema, si zaidi Baba yenu wa mbinguni, si zaidi Baba yetu wa mbinguni hata tupa sisi vipawa vilivyo vyema, hata tupa Roho wake Mtakatifu sisi tunaomwendea yeye usiku na mchana, tunaomlilia yeye. Hakika Yesu akasema, hakika atatupatia haki yetu upesi, hakika atatupa Roho wake Mtakatifu, hakika atatupa wokovu wake, hakika atatupa neema yake sisi tunaomwendea kwa kumuomba sasa kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono juu, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimelipokea, na kwa jina la Yesu Kristo, jina lako Yesu lipitalo majina yote, nimesimama Baba, ninamimina moyo wangu kwako na roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote yako wazi mbele zako Baba. Hakuna chochote kilichojificha kwako Baba. Nitazame Baba, ninatubu, mimi ni mdhambi, ninakubali nimekosa kabisa kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Nimekutenda dhambi wewe Baba na kufanya maovu mbele za uso wa macho yako. Na kuomba unisamehe Baba, kwa maana wewe ni mwenye haki unaponena katika neno lako. Na unioshe leo hii, unisafishe kwa damu yako Yesu takatifu ya Agano Jipya. Bwana Yesu, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakufungulia sasa kila mlango wa maisha yangu. Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, ingia Bwana Yesu. Ninakuamini kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakuamini Bwana Yesu, umekufa na kufufuka kwa ajili yangu ili mimi nipate kuishi. Ninaamini Bwana Yesu ya kwamba kazi ya msalabani ilikuwa kwa ajili yangu mimi na uzao wangu wote. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Unibatize sasa kwa Roho wako Mtakatifu. Unijaze sasa kwa Roho wako Mtakatifu. Na Baba, ninakuomba neema yako isinipungukie siku zote za maisha yangu. Nikuishie wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, sawasawa na ahadi ya neno lako. Ndani yako Bwana Yesu ninakwenda kuanzia sasa, ninaishi kuanzia sasa, na ninakuwa na uhai wangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakupokea sasa. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, furika kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, unishauri, unifundishe, uniongoze, macho yako yakinitazama, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tutaendelea kumshukuru Mungu na mimi nakwenda kukuombea. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Baba, nasema asante kwa ajili ya nafsi hizi Baba.
Na malaika wa mavuno ambao Baba wamesimama kwa ajili ya utukufu wako kuvuna. Hakika kuna furaha huko juu mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu katika dunia hii. Kuna furaha huko mbinguni kwa mwana kondoo aliyepotea akarudi kwako Bwana Yesu. Hakika Bwana Yesu unatupenda upeo, nami nakushukuru kwa upendo wako ulio mkuu. Asante kwa maana umewakusudia watoto wako wokovu. Asante kwa maana umesema kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Asante Bwana Yesu kwa maana umesema kila anayekuja kwako hutoacha adui amnyang'anye kwenye mikono yako. Na ndivyo wamekuja watoto wako hao Bwana. Na ndivyo tumekuja Baba na mioyo yetu yote, roho zetu, nafsi zetu zote, jinsi tulivyo Baba. Tumeombwa kutakasika kwa damu yako takatifu, na damu yako imetutakasa, na wokovu wako umeingia maishani mwetu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaifunika mbegu hii kwa damu ya Yesu. Ninaizungushia ukuta wa damu ya Yesu. Asiwepo wa kupotea Baba, wote waifikirie mbingu kwa ajili ya utukufu wako Baba. Baba, katika jina la Yesu ninatamka kila kiungo sasa kikakae kwenye nafasi yake Baba. Katika mwili wako Kristo ukazidi kukamilika, kwa kuwa wakati umekaribia. Baba, ninakushukuru, ninalibariki jina lako. Amani juu ya kanisa lako Bwana Yesu. Amani juu ya Israeli katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amani juu ya taifa lako Israeli. Amani juu ya kanisa lako pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninatamka amani. Baba, nasema asante. Umesema utawaongoza, utawafundisha, utawashauri, macho yako akiwatazama. Nakushukuru Mungu kwa ibada hii. Asante kwa kunyanyua mioyo yetu tena kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa neno lako ambalo Baba limefungua, limeuisha. Neno lako Baba limekutukuza wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa neno lako limefanyika taa juu ya kila giza, linaondoka sasa. Limeondoka giza kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Neno lako ni uzima, limeingiza uzima kwenye mifupa yao, kwenye nafsi zao, kwenye miili yao, kwenye fahamu zao. Sasa Baba wamepata ufahamu, na ufahamu Bwana ndio wokovu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante kwa maarifa yako ya kimungu ambao Baba unayafunua katikati yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa kulihudumia kanisa lako kwa ajili ya utukufu wako, na sifa zote na heshima na utukufu tunakurudishia we Bwana. Asante Yesu, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu kwa utukufu wa Mungu Baba. Visasi hauna mamlaka juu yetu kamwe, kwa jina la Yesu, bali utukufu na ukuu ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo milele na milele na milele. Amina. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kutunza na uwe jasiri, usonge mbele katika Bwana. Jitie moyo kwa Bwana siku zote za maisha yako. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 jumlisha 255 718 2931 44, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Kumbuka pendo la Mungu ni kubwa maishani mwako. Kumbuka una upendeleo wa Mungu maishani mwako. Kwa hiyo hii ikupe kabisa ujasiri wa kutembea kifua mbele ukisema, najua wokovu wangu una Mungu. Mungu amenikusudia wokovu. Nimeokolewa. Kwa neema ya Mungu nimeokolewa. Damu ya Yesu kufunike. Amen. Kufunike. Amen. Kufunike. Amen. Kufunike. Amen.